Ndugu zangu, tumekusanyika hapa mchana huu kumsindikiza na kumwombea mama yetu Pudensiana ambaye tunasema amerudi kwa muumba wake. Sisi kwa imani yetu tunaamini kwamba Mkristo au mtu aliyemwamini Kristo hafi. Na kwa nini hafi? Ni kwamba uzima wake wa dunia hii unabadilika, anaingia katika uzima wa milele. Ule uzima wa muda hapa duniani unabadilika, anaingia katika uzima mpya. Na mama Pudensiana amefikia wakati huo sasa, na kama ambavyo wengine walifikia wakati huo wakati mwingine, nasi pia kila mmoja kwa wakati wake atafikia wakati huo kumaliza muda wake hapa na kuingia katika ule uzima ujao. Lakini ndugu zangu, kama hatutakuwa makini, Mkristo anaweza kufa, na hii ni kwa sababu anaweza asipate nafasi ya kujiunganisha na Mungu katika yale maisha yajayo. Hicho ndicho kifo. Kutoka katika ulimwengu huu ni hali ya kubadilika, kutoka uzima huu kwenda uzima ujao. Lakini kifo ni kufika kwenye ule uzima ujao, alafu unakuwa haupo upande wa Mungu, hapo umekufa. Msifu Yesu Kristo. Kumbe leo hii tunamwombea mama huyu kama ambavyo tumeelekezwa katika kitabu cha pili cha Wamakabayo. Kile kitabu kinatueleza mambo mengi, lakini mawili makubwa, kwamba kwa nini tusali kuwaombea ndugu zetu marehemu ambao wametutangulia, lakini pia kutufundisha sisi ambao tunabaki kwamba kumbe dhambi inaua, kumbe kutokushika sheria za Mwenyezi Mungu kunafanya mmoja apotee. Umesikia habari hii ya kitabu cha pili cha Wamakabayo. Yuda huyu mtu wa Mungu ambaye amegundua maaskari hawa walikuwa wamejifungia visanamu sanamu katika nguo zao, na hii ilikuwa ni kinyume cha sheria ya Mungu. Hilo ndio la muhimu. Leo hii labda tunaweza tukasema kwamba sisi pengine hatunavyo visanamu, lakini cha msingi pale ni kwamba ilikuwa ni kinyume na sheria za Msifu Yesu Kristo. Kumbe leo hii nasi tumekuja hapa kumwombea mama huyu, lakini tumekuja pia kujifunza. Kumbe tukishindwa kushika sheria za Mungu tutakufa. Na kufa nimesema ni kwenda kwenye ule uzima ujao, alafu hatuwi upande wa Mungu. Wapendwa familia ya Mungu, mama huyu alijitahidi kujishikamanisha na Kristo alipokuwa katika uzima wa dunia hii. Katika mateso yake ambayo aliyapitia wakati wa ugonjwa, naambiwa na baba paroko kwamba alionyesha imani kubwa, imani kubwa kabisa, akijua kwamba maisha ya uzima huu ni ya muda, yatapita. Na hata katika masuala ya jamii, katika masuala ya jumuiya, masuala ya kanisa, si mtu ambaye alijitahidi. Ndugu zangu, tunapofika hapa siku hii lazima nasi tujifunze. Ye tunamwombea ndio, tumweke mkononi mwa Mwenyezi Mungu mwenye huruma, lakini nasi tunajifunza. Mimi nakumbuka miaka kadhaa nyuma, nafikiri hata sasa, kukiwa na sherehe mahali au kuna pombe ya ukoo sio ya kitu gani, vandu veshinda wakanenywa onaehe vesa kwa waruleo kusausha au na vetetafu waruleo veusha waruleo veuvishwa chaukulya kive kingi vale pamba uvishwa onaehe alafu mfiruwete sherehe kale kwamba nunkundi kora warisha kwa mlya uve usha, na hata ikiwezekana unaenda kuuliza nkikula ikafo au kwa fulani ulikuwa mbaya, sitaki kufanya vile. Mara nyingi tunajifunza kwenye matukio kama yale tu, lakini hata leo ni wakati wa kuja pia kujifunza. Tunapoambiwa mama huyu alijitahidi kuishi Fadhila za Kikristo. Ni mama ambaye aliyavumilia mateso, akabeba fumbo la msalaba akaliunganisha na lile la Kristo, ambalo kwa wakati huu kwetu wengi ni changamoto. Ni nafasi ya kuja kujifunza, ni nafasi ya kuja kujipima pia kwamba hivi mimi nina visanamu sanamu gani ambavyo vinaweza vikanisababishia kifo kama hawa maaskari ambao amewaombea Yuda. Haitasaidia sana kama tukija tu kumsindikiza kama tukio la kijamii kwamba tumekuja kumsindikiza, kuwapa pole familia. Hilo ni muhimu sana, lakini lazima tutoke na kitu. Ni nafasi ambayo tumepewa ya kujipima. Sio mara nyingi tunapata nafasi ya kujipima kwenye matukio ya kifo. Tunazungumzia mambo mazuri tu, lakini inapotokea nafasi kama hii, ni Mungu pia anatupa nafasi ambayo bado tupo ya kujipima. Je, ingekuwa zamu langu ingekuwaje? Na hili tumelisikia katika somo hili la Injili, Kristo anaposema kwamba nyumbani kwa Baba makao ni mengi sana, na yeye ametutangulia huko kutuandalia makao. Ndugu zangu, kabla ya kifo cha Kristo, kifo ilikuwa ni kitu cha aibu na hata ilikuwa ni adhabu. Lakini baada ya Kristo kufa na akafufuka, kwetu sisi wa Kristo kifo sio hivyo tena, ni njia ya kwenda kwa Baba, ni njia ya kwenda kwenye yale makao mengi ambayo ameyaandaa. Na amesema wazi katika Injili hii kwamba akienda atarudi, atarudi, atarudi. Sasa atatuchukuaje? Ndio kama hivi, kila mmoja kwenye zamu lake. Imekuwa hivyo, iko hivyo sasa tulivyo hapo kwa Mama Pudensiana, halafu itakuwa hivyo kwangu na kwako, kila mmoja kwa muda wake. Ndio kutuchukua kwenyewe huko. Lakini ndugu zangu, kule hatutaingia tu moja kwa moja. Yaani kwamba amesema ataenda kututayarishia makao mengi, alafu arudi kutuchukua, na kwa hiyo tuamini kwamba tutaingia tu moja kwa moja kule kwenye makao mengi. Sio kweli. Tawapeni mfano. Sisi tunaandaa sherehe tena. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na siku hizi hata zaidi sherehe zinaandaliwa, alafu kuna kuponi, kuna kadi na vitu vya namna hiyo. Si ndivyo ndugu zangu? Mtu aliandaa sherehe ya watu 1000 kwa mfano, alafu wamekuja watu kama 800, 900, alafu wewe umetoka mnamo siku kama ya leo ukapita pale, ukachungulia kule ukumbini ukaona kuna viti viko wazi, watu hawajajaza pale. Wamanyikia kabushi uite wambe akujajaa bado huko, unataka uende kwa ile sherehe. Hapata kuwa na mlinzi kweli, bouncer wa kukuzuia usiingie kule. Lakini si kuna nafasi? Watu hawajafika 1000, kwa nini wanakuzuia? Hujaalikwa kule, sivyo? Kwa maneno mengine, huna vigezo vya kuingia, huna kadi ya kuingia. Ndivyo itakavyokuwa sasa kwenye haya makao mengi. Makao yanakuwa mengi kabisa, lakini tusipoangalia kuna hatari kwamba, ni mfano kwamba wekole mambo wametengeneza vo ndozo sao wantu waulika. Makao mengi viti vipo tu, lakini sasa kama sisi huko hatuna kadi tutaendaje? Ni ngumu sana. Kwa ndugu zangu, tunaalikwa pia kuhakikisha kwamba tunatafuta kadi ya kuingia kwenye hayo makao mengi. Ni muhimu sana, na hilo ni swala la mtu mmoja mmoja. Hatuendi kule kama familia, hatuendi kule kama jumuiya, wala hatuendi kule kama labda kitongoji. Hapana, ni swala la mtu mmoja mmoja. Kule hamna hata kadi ya dabu kusema kwamba mume wangu amekwisha kuchukua, kwa hiyo nitaingia naye dabu. Hapana, kule ni mtu mmoja mmoja. Kule ni kama kula. Kwani mume wako akila wewe unakuwa umeshakula? Lakini si mwili mmoja. Si bora kila mtu anakula cha kwake. Kadi ya kule iko hivyo, kila mtu kwa wakati wake na kila mtu akiwa na kadi yake. Kwa ndugu zangu, tunaalikwa sasa tungali hapa duniani tujiandae vizuri, tukitegemea Kristo ndio, lakini tuna sehemu yetu. Lakini kwa kuwa sisi tu wadhaifu na mara kwa mara tunaanguka, ndipo tunapoalikwa pia kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu. Sala tunazohamasishwa kwenda katika ngazi kwanza ya familia, ngazi ya jumuiya, alafu katika kanisa, misa na ibada nyinginezo ambazo zinatusaidia kujitakatifuza.
Ni mambo ya muhimu sana, mambo ambayo nimeambiwa mama huyu aliyatilia maanani, akawa anajiandalia kadi yake taratibu. Ndio maana mimi hata nilivyoambiwa kwamba aliteseka katika mateso, lakini alikuwa mwenye imani kubwa, nimeona kwamba inawezekana nguvu hiyo ameipata katika masakramenti hayo, katika sala hizo, akijua kwamba wakati wangu wa kuingia kwenye yale makao mengi unafika. Lakini sasa kama mimi nao hatujajiandaa, ndugu zangu, iko hatari hata mateso yale yakitujia, ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kutafuta njia mbadala ambazo zinakwenda kinyume na Ukristo, ni rahisi kufanya mambo ambayo hayaendani na utaratibu wa Ukristo. Wapendwa familia ya Mungu, toe pole za dhati kwa familia hii, mume wa mama Pudensiana, Sister Demetria, watoto wengine wote wa familia hii, ndugu, wanaukoo, majirani na wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanahuzunishwa sana na msiba huu. Tutiwe faraja kwa maneno haya kwamba mama huyu kwa haya yote ambayo tumeyasikia na ambayo tumeyashuhudia na mengine mnayajua vizuri kuliko mimi, amepita katika ulimwengu huu kwenda kwenye yale makao mengi. Tuwe na furaha hiyo na tumwombee kwa bidii ili akifika kule awe balozi wetu, atuombee na sisi. Yaani kwa mfano kama mama huyu alikuwa mama mwema hapa nyumbani, mama bora, mwanajumuiya bora, mwanakanisa bora, sioni kwa nini akifika kule mbinguni aache kuiombea familia yake, asimwombee mume wake, asiwaombee watoto wake, asiwaombee wanajumuiya. Atafanya hayo hata akiwa kule, tena katika nafasi nzuri zaidi. Kumbe tutiwe faraja na maneno hayo, tutiwe nguvu kwamba sisi tuendelee kuchumilia utakatifu ili wakati fulani tukutane naye katika ile jamii nzima ya watakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.